Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Siku moja mpya na njema sana Mungu wetu wa mbinguni ametupa na kuletea ukarimu wa aina tano ambao ukiufanya lazima maisha yako yabadilike. Ukarimu wa aina tano ambao ukiufanya lazima maisha yako yabadilike. Namba moja, ukarimu namba moja ambao ukiufanya lazima maisha yako yabadilike ni kuwakarimu malaika. Kuwakarimu malaika. Naposema kukarimu, maana yake kutumia mali yako, sadaka zako za hiari, pesa zako kwa ajili ya hawa ambao nawazungumza. Kwa ajili ya hawa ambao nawazungumza. Sasa ukarimu wa namna hiyo lazima ubadilishe maisha yako. Sasa kundi la kwanza la watu ambao ukiwakarimu maisha yako yanabadilika ni watu aina ya malaika. Ukisoma Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 5 unaona habari za Ibrahimu aliyewakarimu malaika. Neno la Mungu linasema katika hii Mwanzo 18 kuanzia mstari wa kwanza linasema maneno haya. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake, tazama watu watatu wamesimama mbele zake. Wamesimama mbele yake. Naye alipoona alipiga mbio kwenda kuwalaki. Hawa watu ni malaika. Malaika. Watu hawa watatu walikuwa ni malaika wa Mungu. Biblia ndio inafafanua kitu hicho. Na ndani ya wale malaika watatu alikuwemo Bwana mwenyewe. Kwa Bwana alikuwa amevaa umbo la malaika, Bwana mwenyewe. Wataalamu wengine wa Biblia wanasema ni Bwana Yesu mwenyewe. Biblia inasema Ibrahimu alichokifanya kwenye kuwakarimu watu wale, akawaambia, ndugu zanguni, yamkini mmechoka, hebu njoni mnawe miguu, nami nitaandaa chakula kidogo mle, kisha mwendelee na safari yenu. Watu wale wakasema, haya, fanya hicho ulichokisema. Ibrahimu akamwita Sara kwa ajili ya chakula, sijui mkate. Akawaambia vijana wake wachinje mnyama mzuri, ng'ombe aliyenona, ambaye hana changamoto yoyote, ng'ombe ambao sio mzee. Wakaamua kuchinja, wakachinja, wakapika chakula kizuri, wakawaletea wale watu. Kumbe wale watu hawakuwa wanadamu wa kawaida, walikuwa ni malaika. Malaika wale baada ya kula wakasema, mke wako Sara yuko wapi? Maana mwakani majira kama haya atazaa mtoto wa kiume. Sara alikokuwa kule akacheka. Wale malaika mmoja akasema, mbona Sara anacheka? Sara akasema, hapana, wala sijacheka, anajishetua shetua. Lakini wakasema mwakani mtakuwa na mtoto wa kiume. Baada ya pale wakaanza kwenda, Ibrahimu akaanza baada ya kuwakarimu wakaanza kuondoka. Wakati wanaondoka wakaenda pamoja na Ibrahimu kama akiwasindikiza. Walipofika mbele kidogo, malaika wawili wakaendelea na safari, mmoja ambaye ndo Bwana mwenyewe akabaki akifanya mazungumzo na Ibrahimu. Akamwambia, ikiwa Ibrahimu ni mtumishi wangu siwezi kumficha. Akaamua kumweleza yale ambayo Mungu anaenda kuyatenda kule Sodoma na Gomora. Ibrahimu akaanza kuzungumza mambo machache ya kibinadamu kwa ajili ya kumtetea ndugu yake aliyeitwa Lutu. Alimtetea ndugu yake aliyeitwa Lutu, na kweli Lutu alisaidika. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Ibrahimu akamponya Lutu. Kwa hiyo Lutu aliponywa si kwa maarifa yake mwenyewe, ni kwa sababu ya Ibrahimu. Lakini pia Lutu alikuwa anamcha Mungu. Sema Lutu alikuwa anamcha Mungu. Kwa ukarimu ambao aliufanya Ibrahimu kwa wale watu aina ya malaika ulisababisha abarikiwe, ulisababisha apate mtoto. Inawezekana Ibrahimu na Sara walioana wakiwa Ibrahimu yamkini na miaka 30, Sara na 20. Wamesubiri muujiza sana, kumbe Mungu aliwaandalia watu aina ya malaika. Wale watu wanakuja kutokea Sara akiwa na miaka 89 na Ibrahimu akiwa na miaka 99. Wale watu wanapotokea watu aina ya malaika wakaachilia baraka. Katika mwaka wa 90 Sara anazaa, katika mwaka wa 100 wa Ibrahimu akamzaa Isaka, mtoto aliyebeba ahadi za Mungu. Kwa sababu gani? Ukarimu wao ulibadilisha maisha yao. Naomba nikwambie, siku ukikutana na watu aina ya malaika na ukawakarimu, maisha yako yanabadilika kabisa. Ngoja nikupe ushuhuda huu wa kweli kabisa. Nilikuwa sekondari, kama sio kidato cha tatu ni kidato cha 4, mwaka 2003 au 2004. Shule ya sekondari Biharamulo. Wakati ule nilikuwa nimetoka nyumbani kwetu, nimepewa pesa ya matumizi, nimetumia na imeisha. Sasa kwa sababu pesa ile ilikuwa imeisha, nilikuwa sina hata pesa, hata senti kwa ajili ya safari ya kwenda nyumbani.
Sina hata senti kwa ajili ya kutoa pesa kwa ajili ya bahasha, maana mwalimu alisema wanafunzi wote watoe pesa kwa ajili ya bahasha, bahasha ambazo matokeo ya wanafunzi yatawekwa mle ili wawapelekee wazazi wao. Sasa mimi sikuwa na chochote, nikajaribu kuwaomba wenzangu ikashindikana. Walimu walikuwa ni wakali, na walimu walisema, mwalimu mmoja akasema wanafunzi fulani fulani akachagua wakakate kuni, zikaletwa fimbo nyingi kama kuni, mafurushi ya kuni kama mawili, kwamba wekeni hapo. Maana yake fimbo kama 20 kwenye furushi moja, fimbo kama 40. Na mwalimu akawa muwazi kwamba wale ambao hawataleta bahasha watakutana na hizi fimbo. Wanafunzi walijitahidi sana, wakaribu na pale walienda hadi vijijini kwao, waliomba ndugu zao wawasaidie, wakapata pesa kwa ajili ya bahasha. Mimi nikakosa. Nikiwa nimelala na nilikuwa ni kiranja wa bweni, nimelala kwenye bweni, maumivu makubwa mpaka kichwa kinauma, maana naogopa viboko na sijui itakuwaje. Nikajikuta rohoni nasema ngoja niende barabarani, maana shule ilikuwa inapakana na barabara ya kutoka Mwanza kwenda Kigoma au Mwanza kwenda Ngara au Mwanza kwenda Biharamulo, ndo barabara ile ile moja. Wakati na ndo ilikuwa barabara hiyo kwenda Mwanza kwenda Bukoba, ilikuwa ni barabara hiyo hiyo. Nikiwa pale nikasema ngoja niende barabarani, nitaanza kutembea. Wakati natembea, mtu wa kwanza kukutana naye nitamwomba pesa ili nipate pesa ya bahasha. Yamkini sikuwaza hata habari ya nauli. Sasa nikatoka nikaenda. Barabara ile ilikuwa ni finyu kwa sababu mwezi wa 12 nyasi zilikuwa ni nyingi zimeelekea barabarani. Hadi wana vijiji waambie kufyeka walikuwa hawajafyeka. Sasa nikiwa natembea nyasi, natembea njiani, mara ghafla mbele yangu namuona mzee mmoja. Ni mzee sana, kama miaka 90 au karibia 100. Anatembea taratibu. Mzee ana nguo chafu sana na ardhi ya kule ni nyekundu, hajavaa hata viatu hata ndala. Miguu imepasuka pasuka. Yule mzee kwa kweli umtazami mara mbili. Amebeba kama kisinia fulani kimechakaa, kama kisinia fulani kiko kichwani. Ni wa kiume, anatembea taratibu. Wakati nilipomwona nikajaa hasira nyingi sana. Nikasema zoezi langu limefeli, maana nataka nikikutana na mtu nimwombe hela. Siwezi kumuomba huyu mzee maana ni mzee sana na yeye inawezekana ni muhitaji kuliko hata mimi. Wakati nafika pale nikasema sasa hata mzee simsalimii kwa sababu nilikuwa na hasira. Nikampita yule mzee, nikitembea kama mita 20, mzee akaniita kwa sauti, kijana. Nikageuka. Hata kunisalimia hamna. Ah, samahani mzee, shikamoo. Marahaba, njoo. Nikaenda, nilipokaribia mzee akaongea maneno. Aliingia mfukoni akatoa pesa akanipatia. Alipotoa pesa akanipatia, nikasema mzee nakushukuru sana, asante. Akaendelea kutembea na safari yake. Mimi nikaanza kutembea kwenda kama safari yangu kwamba nilikuwa naendelea na safari, asione mzee nakata kona narudi shuleni. Ni kama nilikuwa naendelea na safari, kumbe hata sina mpango wa kuendelea na safari. Nimetembea kama hatua 20 nikageuka, mzee amepotea. Paka leo mimi naamini nilikutana na mtu aina ya malaika. Sasa wako watu aina ya malaika. Mtumishi mmoja, washirika wake walikuwa wanamzonga sana na kumsumbua na kumlaumu kwa kila namna. Yule mtumishi alikuwa anaingia kwenye maombi mara kwa mara anaomba, ni kijijini. Alikuwa hana hata nguo, hata suti, koti alilonalo limechanika chanika, ina viraka vingi. Alikuwa pembeni na kanisa analima. Akiwa pale katika mazingira yale akatokea mtu mmoja mgeni. Yule mgeni alipofika, kumbe hakuwa mwanadamu wa kawaida. Alikuwa ni mgeni aina ya malaika. Alipofika aliulizia mambo mbalimbali, akamwachia na kizawadi kidogo, akatoa baraka, akaondoka. Baada ya pale, siku ile ile mambo yalibadilika kanisani. Mungu akawainua watu wale kwa jinsi ya tofauti sana. Mungu akainua huduma ile, akamuinua yule mtumishi. Akasema kabisa, huyu aliyekuja si mwanadamu wa kawaida, huyu ni malaika. Sasa wako watu hukutana na watu aina ya malaika. Inawezekana wewe umekutana nao, lakini huonyesha ushirikiano, ndio maana hukupata hitaji lako. Wako watu ni watu aina ya malaika kwenye maisha ya watu. Mungu anawaleta. Ibrahimu aliona watu watatu mbele yake, kumbe ni malaika. Siku ukiwafanyia ukarimu watu aina ya malaika, maisha yako hayatabaki kama ulivyo. Maisha yako yatabadilika tangu siku hiyo. Maisha yako hayatabaki kama ulivyo. Hawa ni watano, watu watano ambao ukiwafanyia ukarimu, maisha yako lazima yabadilike. Ibrahimu maisha yake yakabadilika tangu pale, akapata mtoto, akabarikiwa, akawa na mali nyingi sana. Kwa sababu gani? Aliwakarimu watu aina ya malaika. Kundi la pili la watu ambao ukiwakarimu maisha yako yanabadilika ni watumishi wa Mungu walio kwenye zamu zao. Sasa wako watumishi wa Mungu wengi, lakini wako watumishi ambao wako kwenye zamu zao. Ogopa sana mtumishi aliye kwenye zamu yake.
Mtumishi kama huyo Mungu anampa kibali, hata akitamka kitu kinakuwa vile vile. Sasa ukimkarimu mtumishi wa Mungu katika Kristo Yesu aliye kwenye zamu yake, lazima maisha yako yabadilike. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 8 na kuendelea, unaona habari za mama Mshunami. Huyu mama alimkarimu mtumishi wa Mungu aliye kwenye zamu yake anaitwa Elisha. Tunasemaje Elisha alikuwa kwenye zamu yake? Biblia kabla inasema anaambiwa Eliya na Mungu kwamba nenda akamtie mafuta Elisha awe nabii sehemu yako. Sasa Elisha akatiwa mafuta na Eliya akaondoka akaenda mbinguni. Sasa Eliya alikuwa kwenye zamu yake, maana yake Mungu, jicho la Mungu lilikuwa pamoja na yeye. Yale ambayo akiyafanya Elisha lazima kila kitu kiende kibadilike. Sasa mama Mshunami wala hawakuwa wanaenda kwake, walikuwa wanapita tu njia, wanapita tu njia, nyumba yake iko karibu na njia. Oh, kumbe unaweza kukaa karibu na njia na ikawa baraka kwako kama ukiwakarimu watu wa Mungu walio kwenye zamu zao. Sasa mama yule alikuwa anaona tu watu wanapita mara kwa mara, akasema lakini hawa watakuwa ni watumishi wa Mungu. Alipowakarimu kilichofanyika ni nini? Mama yule alikuwa na uzao kwenye ndoa yake, Mungu akambariki uzao kwa maombi ya Elisha. Si hayo tu, baadaye mtoto wake akafariki. Mama yule akaenda kwa Elisha na mtoto wake akafufuka. Kwa sababu gani? Ya ule ukarimu aliyowakarimu watumishi wa Mungu. Alimkarimu mtumishi wa Mungu aliye kwenye zamu yake. Mtumishi aliye kwenye zamu yake ukimkarimu, maisha yako lazima abadilike, maana akitamka baraka itakuwa vile vile katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu watatu au kundi la tatu la watu ambao ukiwakarimu maisha yako yanabadilika ni watu wa kanisa. Watu wa kanisa hawaabudu mizimu, hawaabudu mashetani, hawasujudii mawe wala masanamu wala manini. Ni watu ambao wameokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ukiwakarimu watu wengi wa kanisani, kwanza watakutamkia baraka. Ukiwakarimu watu wengi wa kanisani, maisha yako yanaweza yakabadilika. Kwa nini? Dorcas alikuwa ni mtu ambaye amewakarimu watu wa kanisani wengi. Dorcas akaugua na akafa kabisa. Watu wale wa kanisani wakaanza kumwambia Petro aliyekuwa mtumishi wa Mungu kwenye zamu yake. Wanamwambia Petro, unaona ninavyong'aa, ninavyoshaini. Petro, unaona hili vazi zuri, hii kazi ya Dorcas Petro. Wanamwambia Petro, unaona tulivyo nguo zetu hizi, hii ni kazi ya Dorcas, alijitolea sana. Petro mtumishi wa Mungu hakutumia maneno mengi kuomba. Petro aliomba, Baba wa mbinguni, naomba umponye afufuke huyu Dorcas. Dorcas, kwa jina la Yesu Kristo fufuka. Dorcas akafufuka, kwa sababu ukarimu wake kwa watu wengi wa kanisa ulisababisha wale watu yamkini walikuwa wanamnenea mema, lakini walimshinikiza mtumishi wa Mungu. Maanake mtumishi wa Mungu, hebu fanya jambo. Tunakujua wewe ni mtumishi wa Mungu, uko kwenye zamu yako mbele za Bwana Yesu. Hebu fanya jambo mtumishi wa Mungu. Haiwezekani, ni watu wengi, sio mtu mmoja. Wamama wanamzonga Petro, Petro, hebu ona tulivyong'aa, hebu ona haya mambo yote aliyofanya, hii kazi ni Dorcas. Petro akaomba, Dorcas akafufuka. Ukarimu wa Dorcas kwa watu wa kanisa wengi ukabadilisha maisha yake. Ukarimu wako kwa watu wa kanisa wengi utabadilisha maisha yako, utabadilisha maisha yako. Sasa hilo ni kundi lingine la watu ambao ukiwakarimu maisha yako yanabadilika. Kundi la tatu ndo hilo, watu wa kanisa walio wengi. Kundi la nne la watu ambao ukiwakarimu na maisha yako yanabadilika ni watu waliotumwa na Mungu kwa kusudi, waliotumwa katika kusudi la Mungu. Tunajuaje? Rahabu alikuwa ni kahaba. Rahabu alikuwa ni kahaba, lakini alifanya ukarimu kwa watu wa Mungu waliokuwa wamebeba kusudi la Mungu. Kumbuka, Mungu anapowatoa Waisraeli kule Misri alisema anataka wapeleke nchi ya ahadi. Watu wale walikuwa wamebeba mambo ya kimungu. Sasa hawakuwa watumishi wa Mungu wa wale askari. Mungu akamwambia Musa, Mungu akamwambia Joshua kwamba Joshua, tuma wapelelezi wakaipeleleze nchi. Sio kwamba Mungu alikuwa hajui kilichoko kwenye ile nchi. Alimwambia Joshua kama sehemu ya kumfundisha. Mungu alikuwa anawafundisha wale watu kwa vitendo kwamba ukitaka labda ukitaka hata kuoa mahali fulani peleleza, ukitaka kujenga nyumba mahali fulani peleleza, ukitaka kuishi mahali fulani peleleza ujue. Kwa Joshua akatuma watu kwenda kupeleleza. Wale watu Rahabu akawafanyia ukarimu. Ukarimu wake ukisoma sura ya 6 ulisababisha Rahabu awe Mwisraeli. Waisraeli walitoka Misri wakiwa Waisraeli peke yao, lakini walifika nchi ya ahadi wakiwa ni Waisraeli na Mwisraeli mwingine waliyempa uraia anaitwa Rahabu. Rahabu hata kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu, kusoma kitabu cha Mathayo kuanzia mstari wa kwanza sura ya kwanza, Rahabu anatajwa. Rahabu akafanyika kuwa Mwisraeli kwa sababu aliwakarimu Waisraeli waliokuwa wako kwenye kusudi la Mungu. Ukarimu unaweza kubadilisha maisha ya mtu. Maisha ya Rahabu yakabadilika. Walipokuja kuangamizwa watu wa Yeriko, Rahabu hakuangamia. Watu wa familia yake hawakuangamia kwa sababu ya kitu kidogo tu kinaitwa ukarimu. Kwa ukarimu ambao Rahabu aliufanya ulibadilisha historia ya maisha yake. Kuna ukarimu unaweza ukaufanya kwa watu waliokaa kwenye kusudi la Mungu, ukabadilisha historia ya maisha yako. Anaweza akawa tu ni kiongozi wa kiserikali. Anaweza, yani ule ukarimu unaweza kumfanyia, unaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Sio mtumishi wa Mungu kabisa. Hawa Waperezi walikuwa ni askari, wanajeshi, wapiganaji. Hawakuwa watumishi wa Mungu. Lakini ukarimu wa yule mama, kwa sababu hawa wanajeshi wamebeba taifa la Mungu, wamebeba taifa la washindi, mama yule ukarimu wake ukabadilisha maisha yake. Kundi la tano na la mwisho la watu ambao ukiwakarimu maisha yako yanabadilika. Watu ukiwakarimu na maisha yao yanabadilika ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwako. Sisemi kila mtumishi wa Mungu, nasema mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwako. Mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwako, ukimkarimu akatamka neno, maisha yako yanabadilika. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17, unaona Mungu anamwambia Eliya kwamba nenda Sarepta, kuna mtu nimemwandaa kule akulishe. Yule aliyeandaliwa kule ni mama. Huyu mama wala hakuwa na pesa, huyu mama hata hakuwa na chakula, lakini Mungu anasema nimemwandaa huyu akulishe. Sasa ukarimu wa yule mama ulibadilisha maisha yake na familia yake. Eliya akaenda, alipofika pale akajua kabisa kwamba Mungu amenituma kwa huyu mama. Akamwambia, mama, hebu naomba nitengenezee chakula nile. Mama yule akasema, mtumishi wa Mungu, unaona hiki chakula kisahani hiki kimoja hiki, tunataka tupike tule mimi na mtoto wangu tufe, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha njaa kubwa sana, njaa iliyodumu miaka 3 na miezi 6. Sasa Eliya akamwambia yule mama, mama, wala usijali, wewe fanya kwanza anachokwambia. Mama akazingatia yale ambayo mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwa huyo mama, yale ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa anayataka. Mama akampa chakula Eliya akala. Alipokula Eliya akatamka neno kwa jina la Yesu, akambariki yule mama kwamba maana chakula hakitapungua. Biblia iko wazi kwamba tangu siku ile chakula kikawa kingi. Mama akawa tajiri kwenye nchi yake, akawa tajiri na vyakula vingi, kwa akala siku nyingi sana. Wakala siku nyingi sana kwa sababu ya ule ukarimu alioufanya. Biblia iko wazi, mtoto wake akaugua kafa. Eliya akamwombea yule mtoto akafufuka. Ukarimu wa yule mama ukasababisha awe tajiri wa vyakula, ukasababisha yule mama mtoto wake afufuke kwa sababu ya ule ukarimu. Huo ni ukarimu unaobadilisha maisha ya mtu. Rafiki mpendwa, kuna ukarimu unaweza ukabadilisha maisha yako. Kwa karimu watu aina ya malaika. Siku Mungu akiwaleta hao, usiwadharau watu, usiwadharau. Kuna watu unaweza ukawadharau, kumbe ni watu aina ya malaika. Mungu amewaleta kwenye maisha yako ili uinuke ghafla. Sasa watu aina ya malaika, watumishi wa Mungu walio kwenye zamu zao, watumishi wa Mungu waliotumwa kwako, watu waliokaa kwenye kusudi la Mungu, watu wa kanisa wengi, ukiwakarimu watu hawa, maisha yako lazima yabadilike. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee machache. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nimemfundisha rafiki yako huyu neno lile ulilonipa. Mungu, naomba ukamsaidie, ukampe neema na uzima. Msaidie Baba, mpe macho ya rohoni ya kuwajua watu aina ya malaika ili awakarimu. Mpe macho ya rohoni ya kuwajua watumishi walio kwenye zamu zao, watumishi waliobeba kusudi lako kwa ajili yake, watu wema, watu wa kanisa, aweze kuwakarimu ili ukarimu ule ukabadilishe maisha yake. Mungu Baba wa mbinguni, naomba ukamsaidie, mpe neema katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wako watu Mungu amewaleta kwa kusudi lako. Inawezekana naweza kuwa mimi hapa nakufundisha hivi, lakini kumbe kuna kitu cha kimungu ndani yangu kwa ajili yako. Mimi sifahamu. Nasema hivi kama mfano kwamba wako watumishi wa namna nyingi sana. Wako wengine Mungu amewaleta special kwa ajili yako. Umeombewa na watu wengi, yule siku akitamka neno imetoka. Kwa nini nasema haya? Wako watu wengi tunaombea. Mwingine anasema nimeenda kila madhabahu, anataja kwa watumishi ambao Mungu amewainua sana. Lakini unamwombea mambo machache Mungu anamtendea. Unagundua huyu kumbe nilitumwa kwa ajili yake. Si watu wote. Naomba nikwambie, Mungu akimleta mtu ambaye mtumishi aliyemtuma kwa ajili yako, ukimsikiliza unafanikiwa.
Mungu aliye mbinguni akubariki na akulinde. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, ni mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Fanyia kazi, omba, msikilize Roho Mtakatifu. Siku moja Mungu atabadilisha historia ya maisha yako kwa sababu ya ukarimu. Kuna ukarimu unaweza ukabadilisha maisha ya historia ya maisha ya mtu. Mungu akubariki sana. Amen, amen,